Jinsi ya kufunga na kuomba na aina za mifungo. Wewe unatamani kufunga na kuomba, lakini unawaza ni mfungo gani utakao kuwa sahihi kwangu. Lakini huko mtu mwingine unaogopa kufunga na kuomba kwa sababu hujui aina nyinginezo za maombi ya kufunga. Nataka nikwambia kwamba kuna aina nyingi za maombi ya mfungo, huenda zingine ulikuwa hujazijua. Tunapoongelea kufunga, tunaongelea ni hali ya kujizuia au kujitesa kwa kukosa au kuunyima mwili baadhi ya vitu vya msingi kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya ibada. Unajizuia kupata vitu fulani au unautesa mwili kwa ajili ya mambo fulani ambayo yangekuwa ya msingi kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maombi ya kufunga na kuomba hayajaanza kufanyika leo. Yameanza tangu enzi za mwanzoni kabisa mwa imani. Tunapofunga na kuomba, maana yake tunautiisha mwili kwamba mwili ninakunyima aidha chakula au huduma fulani kwa ajili ya kujitiisha na kujisogeza mbele za Mungu ili kupata ufungulivu wa jambo fulani au kupata ukaribu wako na Mungu. Kumbuka kwamba miili yetu ni kati ya kizuizi kikubwa cha kuwasiliana na Mungu, kwa sababu mwili asili yake ni dunia. Lakini roho zetu ni kati ya kiungo kikubwa au kitu kikubwa ambacho kinatufanya tuwasiliane na Mungu. Hivyo tunapoitisha miili yetu, manake tunataka roho zetu ziinuke ili ziwasiliane na Mungu. Katika imani, mfungo ni kitu muhimu sana. Ukitaka kuinuka kiroho, kukua kiroho, na zaidi sana ukitaka uweze kupata majibu ya haraka kwenye mambo yako, maombi ya kufunga na kuomba ni maombi muhimu kwako. Kuna aina nyingi za kufunga na kuomba. Ikumbuke ya kwamba nimekuambia kufunga na kuomba ni kuutisha mwili au kudhibiti mwili usipate baadhi ya huduma za msingi kama chakula na mengineyo kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya Mungu. Na unapofunga na kuomba, kuna vifungo vinafunguka. Yaani wewe unapofunga, unapomkaribia Mungu, kuna vifungo vinafunguka kwako hata bila wewe kutumia nguvu kubwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura 58 mstari wa 6. Anasema, saumu niliyoichagua ni namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nila, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nila. Kwa tunapofunga na kuomba, kuna nila zinavunjika, kuna kamba zinalegea, kuna vifungo vya uovu vinaachia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunamkaribia Mungu zaidi. Fungua pamoja nami kitabu cha Ezra sura 8 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Utatambua ya kwamba tunapofunga na kuomba ni hali ya unyenyekevu. Tunajinyenyekeza mbele za Mungu, alafu tunatafuta njia, tunamtafuta Mungu. Na unapofunga na kuomba sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya uzao wako pia. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi muhimu sana, na ni maombi yenye nguvu kupita kawaida. Ni maombi yanayoweza kukuwezesha kuvuka vikwazo ambavyo adui alikuwa amevisimamisha kwako kama mlima. Biblia ulionayo hapo inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kuna namna ya mambo baadhi huwa hayatoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kuna baadhi ya vitu kwako haviwezi kuondoka, ni mpaka umesali na umefunga. Kwa kuyasema haya, unaanza kupata ufahamu ya kwamba kufunga na kuomba ni jambo la mtu binafsi na Mungu, ili kuimarisha mahusiano ya yeye na Mungu, lakini pia kusukuma majibu yake yaweze kupatikana kwa wakati na kuwezesha vifungo na aina ya mateso yanayomtesa yapate wepesi wa kuondoka au kulegea. Unapofunga unarahisisha ufunguliwaji wako, uponyaji wako na muujiza wa kimungu kuthibitika katika maisha yako. Maombi ya kufunga na kuomba yako ya aina nyingi, lakini yanaendana na levo ya mtu kiimani. Ikiwa ndo unaanza kufunga, mara nyingi tunaanzaga kwa masaa 12 kwa siku moja. Yaani unaanza asubuhi unamaliza saa 12 jioni, au unaanza saa 12 jioni unamaliza saa 12 asubuhi. Haina muda maalum.
Unaweza ukafunga na kuomba usiku au ukafunga na kuomba asubuhi. Lakini pia kuna maombi ya kufunga na kuomba kwa wagonjwa wenye udhaifu ambao wanatumia dawa na mengineyo, ambao unaweza ukafunga kwa masaa 6, kwa maana yake nusu siku unajinyima kabisa. Na ili ufungaji wako uwe wa maana, lazima uweke nia, udhamilie, unuie kwamba nafunga. Usio kama umekosa chakula, umekosa pesa, ukasema leo nimeamua kufunga. Huo sio mfungo, umeshinda njaa. Lazima ufanyie maandalizi mapema, upate muda wa kuomba. Wengi mnafunga lakini hamna muda wa kuomba. Hapo nacheza. Ili mfungo wako uwe na maana, lazima upate muda wa kuomba. Lazima upate muda wa kutafuta Mungu, kumwambia Mungu sasa ile hali ya njaa au ile hali ya kuwa na swaumu ndio inaofanya maombi yako yaweze kukubalika mbele za Mungu. Sasa tuna maombi mengi, nimekwambia kuna masaa 6, tuna masaa 12, tuna masaa 24. Kwa maana yake unaweza kufunga kuanzia siku ya leo ukafungua siku ya kesho, muda kama ulioanza kufunga. Haya tunasema ni maombi ya masaa 24 ambayo unaweza kujinyima chakula. Lakini kuna aina ya maombi au aina ya mfungo ambao unaweza kufunga ukajizuia kula vyakula vya thamani. Ukajizuia kula vyakula vya thamani au vya kifalme. Kwa hiyo ukasema ninajizuia sili chakula fulani ninachokipenda au vyakula fulani ninavyovipenda. Hata kama Mungu amekuinua katika uchumi, unasema nakula vyakula duni. Ni aina pia ya mfungo ambao unaweza ukawa unakula vyakula duni ambao ni vyakula dhaifu kwa muda fulani, pengine siku 7, siku 21. Na mara nyingi tunasema mifungo inaendana na code number za kiroho. 7 ni utimilifu, 21 ni aina pia ya mfungo, alafu tuna 40, inategemeana kwa sababu kuna siku 3, kuna siku 1, tuna masaa 12, tuna masaa 24, tuna siku 3, tuna mfungo wa wiki kwa maana siku 7, tuna mfungo wa siku 21 na tuna mfungo wa siku 40. Hizi ni siku ambazo mtu akafunga. Kuna masaa 6 ambayo ni kwa kulingana na udhaifu wa mtu, masaa 12, tuna masaa 24, tuna siku 7, siku 3, tuna siku 7, tuna siku 21 na tuna siku 40. Hizi ni aina za maombi ya kufunga na kuomba. Niongezee ufafanuzi kabla sijakupa andiko. Kuna mtu anasema kwamba tunapofunga na kuomba tunywe maji kabisa. Hii inatofautiana kulingana na msingi wa mahali ambapo unaongozwa. Kuna baadhi ya watu ambao wameweka msingi wanaweza kashiriki maji, lakini sio soda. Maana kuna watu wanasema unabidi ushiriki soda, baadhi ya watu. Lakini kama unaweza, mfungo mzuri ni kutokutumia chochote kabisa, hasa kwa mfungo wa siku 3 kurudi nyuma. Ndiyo, inawezekana kufunga kwa siku 3 bila kula, bila kunywa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa mashahidi, tumekuwa tukifanya mfungo wa namna hiyo. Inawezekana kabisa, na kwa neema ya Mungu inawezekana ukafunga siku 7. Inawezekana, lakini ili uweze kufunga kwa siku zaidi inategemeana agano lako na Mungu, inategemeana pia umekuwa na uzoefu kwa kiwango gani cha kufunga. Usianze tu kufunga mfungo mrefu, unaweza kukuletea madhara kwa sababu bado ni mwanadamu, na wakati mwingine wengi wamejikuta wanapata matatizo makubwa kwa sababu wanaenda kwenye mfungo mkubwa wakitegemea kwamba watapata matokeo makubwa pasipo kupata maelezo au mwongozo wa kiroho. Na unapofunga jitahidi kuwa na andiko la kusimamia au kuwa na kitabu cha kusimamia, itakusaidia kuwa na hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Lakini pia unapotaka kufunga na kuomba, kuna baadhi ya vitu vya kuviepuka. Mfano, usijitie unajisi. Na ndio maana tunasema wakati mwingine maombi ya kufunga na kuomba ni mazuri zaidi ukiyafanyia mahali penye utulivu, nyumbani au eneo fulani la utulivu, kanisani. Na zaidi sana wengine huwa tunaendaga mlimani kwa lengo la kujitenga kabisa, ili tusiweze kupata mchangamano au kuingiliana na mambo ambayo yanaweza kutuweka mbali na kile tulichokuwa tumekusudia. Kuna baadhi ya watu ambao mnatamani kufunga na kuomba, lakini kwa kuwa unakuwa mazingira ya nyumbani unapata ushawishi, mwisho wa siku unakula. Au unakaa kwenye mazingira ambayo Kiwango chako bado, kwa hiyo unakuta unapata ushawishi mkubwa. Lakini ukifunga na kuomba, haitakiwi utangaze. Inatakiwa iwe ni siri yako, labda kwa watu wa karibu yako waambie, kwa sababu ni agano lako na Mungu. Na watu ambao wamekuzunguka si kila mmoja anatakiwa ajue, na haitakiwi kujionyeshe kwamba nimefunga au najua kufunga, kwa sababu mbele za Mungu nakuwa umejitwalia sawabu mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa ukifunga na kuomba usitangaze kwa kila mtu, labda kama ni mfungo wa dini au wa kanisa au wa kikundi au unawahusu na watu wengine. Kwa hiyo kama kuna mfungo ambao unahusu jamii ambayo unaihudumia au jamii ambayo imekuzunguka, unaweza ukasema. Lakini kama ni mfungo wako binafsi wa kumtafuta Mungu, basi ni vizuri ukaufanya ukawa ni wa kwako mwenyewe. Na kuna vitu vya kuviepuka kama nilivyotangulia kusema. Mojawapo ya kitu cha kukiepuka unapokuwa kwenye hali ya maombi ya kufunga na kuomba, jitahidi, jitahidi, jitahidi usimkosee Mungu, kwa sababu unakuwa kwenye hali ya utakatifu, hali ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo jizuie, jizuie. Haina maana kwamba usipokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba utende mabaya, lakini inatakiwa utende vizuri zaidi unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Itakusaidia sana. Yako mambo mengi ambayo ni utaratibu. Nafikiri kwenye somo lingine nitajitahidi kuelezea kwa urefu. Kuna watu wanapataga changamoto, anakuwa na mwenza wake amekuwa na maombi ya muda mrefu ya kufunga na kuomba, inakuwaje kuhusiana na ushirika au kushiriki tendo la ndoa? Inategemeana ni aina gani ya mfungo. Kuna aina ya mfungo ambao unasema nafunga vitu vyote, maana yake hata kushiriki na mwenza wako haitakiwi, kwa sababu inaweza kukuchosha na inaweza ikakuondoa kwenye kile ambacho ulikuwa unataka ukifocus, hasa kwenye mifungo mirefu au kwenye mifungo ambayo tunasema unafunga vyote. Lakini kuna aina maombi ya kufunga na kuomba yanakuruhusu unaweza kukutana na mwenza wako ambaye ni mume wako au mke wako. Kuna aina hiyo ya mifungo ya maombi ambayo inaweza kukuruhusu na ikawa ni ibada tu, wala haina shida. Inategemeana, kwa sababu wengine wametumia kama fimbo hiyo, na ni vizuri unapotaka kufunga na kuomba uwe umekubaliana na mwenza wako. Lakini kuna watu ambao wanaishi na wenza wao ambao hawajaamini. Sasa unahitaji hekima ya kuweza kulielezea jambo lako au namna ya kuweza kujidhibiti, hasa kwa mwenza ambaye hajaamini. Kufunga na kuomba ni ibada na ni jambo kubwa sana kwenye maisha yetu ya kiroho, na wakati mwingine ni kati ya nguzo muhimu sana. Ukiona umekaa miaka na miaka ufungi na kuomba, miezi na miezi ufungi, hili ni hatari na linaweza likakufanya usiweze kupata matokeo ya kiroho makubwa. Na usifunge mpaka ukawa umezoea. Yaani kuna mtu amefunga mpaka amezoea kufunga, na kuna mwingine akifunga masaa 12 sio jambo kubwa kwake, manake ili akae vizuri inatakiwa afunge masaa 24. Kufunga kunaenda kulingana na level ya mtu au kiwango cha mtu. Kuna mwingine amezoea kufunga siku 7, mwingine wiki, mwingine siku 40. Kwa hiyo inategemeana na ni aina ipi ya maombi. Lakini kukumbusha kwamba kufunga na kuomba kuzoeleki, hasa pale unapotaka kumtafute Mungu. Kila aina ya maombi yana namna yake ya kukutesa. Ukiona unafunga hausikii kuteseka, yani usikii kwamba unataabika, maana yake hapo hujafunga. Lazima usikie kama ni njaa imekuuma kweli kweli, unasikia njaa kabisa, unajisikia njaa, ndio kiwango cha kufunga na kuomba sasa ndio kinapimwa hapo. Bwana Yesu alifunga kwa siku 40 mchana na usiku, hakula chochote, hakushiriki chochote. Alipokuwa mlimani, shetani alikuja kumjaribu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu basi amuru iwe ili liwe mkate. Ni kwa sababu alijua ana njaa. Kwa hiyo njaa ni kitu muhimu kinachoweza kutuonyesha kwamba tulichokuwa nakifanya kinatutesa au kinatutiisha. So tunautisha mwili. Kwa leo niishie hapa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Jambo muhimu la kukumbuka unapotaka kufunga na kuomba, ni vizuri ukafanya mapatano na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba tena kwa kuugua isivyoweza kutamkwa. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa ambaye nimekupa fundisho hili. Nina hakika litenda kwa msaada kwako. Unatamani kupata vipindi vyangu zaidi ninavyovitoa kila siku, unaweza ukaingia YouTube ukaandika maombi ni dawa au ukaandika maombi tiba. Ukiandika maombi ni dawa au maombi tiba, nitatokea pale Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na utakliki kwa kunisubscribe au kusubscribe kwenye akaunti zetu hizo ili iwe rahisi kupokea vipindi vya kiroho. TikTok utaandika Maombi ni Dawa Official. Zipo akaunti nyingi feki kwa njia ya TikTok ambazo matapeli wamefungua ambazo sio mimi. Kwa hiyo jitahidi akaunti ambayo unanifuata unanifollow ni ile ambayo ina followers zaidi ya 160,000, zaidi ya 160,000. Hiyo ndio sawa, lakini ile ambayo ina followers elfu ngapi kushuka chini, hiyo sio ya kwetu. Maombi Tiba ina zaidi ya followers 50,000. Hakikisha ni hiyo ambayo umeifollow. Mungu akubariki akutendee.